Kile kule si ndivyo?
Hata kule chini fresh. Yes. Bwana mtazamaji wa Divine Forex, hapa tupo Aya Sofia. Unapajua Aya Sofia ni Kigamboni huku ndani ndani, mnapasikiaga tu na huwa mnapaonaga huko kwenye masimba simba. Sasa leo ndo tumekuja na huku tumekuja kumfuata trader mmoja mkubwa sana. Kwa kweli mmesema maombi yenu na maombi yenu yameitikiwa. Tumemfuata trader mmoja mkubwa sana hapa Tanzania, anaitwa Nasoro, Nasoro FX au Nasoro Forex. Nafikiri wengi mnamfahamu. Kwa hiyo hapa tupo tunatafuta mazingira, tunatafuta location nzuri ambayo tunaweza tukapoa tukawapa kile mnachokihitaji. Natamani, najua mnahitaji kuyafahamu mengi kuhusiana na Nasoro Forex. Najua pia amefanya baadhi ya interview sehemu tofauti tofauti, mmepata kuyasikia, lakini kuna vitu najua mnatamani sana kuvisikia kutoka kwake, tofauti na hivyo ambavyo mmevisikia. Kwa hiyo hapa mtavipata na mtavisikia vizuri kabisa. Huku ni Aya Sofia, na leo tutalisha wanyama wote. Hawa ni wanyama? Hapana. Hapa, attention, all visitors entering these premises and participating in any zoo activity are doing so entirely their own risk. Okay. Kule viti vitakuwepo na yeah, viti vitakuwepo kule. Kuna hiki hapa hiki.
Sasa tutaingilia kule.
Sema da.
Wala kule. Kama wakituambia hapana, tutakuwa turudieni hata hizi za
Hizi za juu ya.
Ni bana michezo na
Simba, akina Simba Dangote. Hapa tuna zebra. Hapa ni zebra. Hebu wewe unaonyesha na wanyama huko. Waonyeshe na wanyama bwana. Wasije wakasema oh tuna pretend hatupo Aya Sofia. Tupo Aya Sofia jamani. Tupo Aya Sofia. Tupo Aya Sofia leo.
Tumekuja kutembea huko bwana.
Tumekuja kutembea. Unaona mara moja moja. Kwa hiyo kwa karibu na channel hii ya Divine Forex utapata kujifunza mengi sana. Unaona twiga yule. Sio twiga wa Haji Manara.
Bwana fresh. Bwana naweza tukasiti pale.
Hapo. Sio twiga wa Haji Manara, twiga mnyama, twiga kweli. Unaona kuna swala, kuna mbuni. Hivi mbuni kwa Kiingereza anaitwaje mzee?
Aitwa kitu kama ostrich.
Ostrich. Kumbe brother shule imo imo.
Sasa nimeenda.
Odi odi odi. Bwana brother, mambo vipi? Fresh. Bwana hapa Naweza tukapata Tukapoa tu.
Tuka interview hapo. Kufanya kwa hapo.
Haina shida.
Haina shida. Okay. So hapa pazuri hapa. Bwana mtazamaji wa Divine Forex, karibu tena, karibu kwa mara nyingine kwenye chaneli yako pendwa na ya kijanja. Naweza nikasema ni ya kijanja kwa sababu vitu ambavyo tunawapatia hapa ni vitu exclusive ambavyo kila trader au kila mtu ambaye anatamani kuingia kwenye industry ya forex trading anatamani sana kuvisikia na kuvijua ukweli na undani wa hii forex trading. Na nimepokea request nyingi na wengine mpaka wamediriki kunitumia message DMs, WhatsApp pamoja na Instagram, wanahitaji kumsikia au kumuona trader Nasoro FX. Ni trader mkubwa sana hapa Tanzania, akishika mic za Divine, unaona tukiwa kupata kujua mawili matatu kutoka kwake. Bwana brother, mambo vipi?
Mimi Mungu anajalia sana, sijui wewe bro.
Mimi namshukuru kabisa Mwenyezi Mungu. Actually nimefurahi sana kukuona bro.
Hata mimi mwenyewe nimefurahi sana, nimefurahi sana kumiona. Yeah. Uzima upo.
Mara nyingi, Yeah, nimefurahi pia kuona kwamba unatufuatilia sana kwenye YouTube channel ya Divine Forex. Kwa kweli tunashukuru sana pia.
Yeah, sure.
Kupata mtu ambaye anakufuatilia na anakuambia bwana mimi nawafuatilia ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Yeah, ni kweli, labda tu nimipe maua yenu mapema kwa sababu mnafanya kitu kikubwa kizuri, empowerment kwa vijana, watu wazima, kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Bwana tunashukuru sana.
Ndio.
Mimi nafahamu jina la Nasoro FX. Majina yako yote halisi halisi ni yapi?
Oh, majina yangu ambayo yapo kwenye vyeti ni Nasoro Saidi Sare.
Nasoro Saidi Saleh.
Lakini jina maarufu zaidi ambalo lipo East Africa na kwingine huko duniani ni Nasoro Forex.
Nasoro Forex.
Yes.
Ah, okay. Unajua kuna siku niliona umeposti issue za mifugo mifugo, hii ilikuwa ni ng'ombe nafikiri, afu ulikuwa uko polini kama kijijini. Moja kwa moja mimi ilikuja mentality kichwani mwangu kama ni maeneo ya Mwanza. Unajua jamii ya wafugaji wengi wako maeneo ya Mwanza. Kwa hiyo sijajua wewe ni mwenyeji zaidi wa maeneo gani?
Mimi ni mwenyeji zaidi ya Tanga.
Tanga.
Yes, Tanga, hapa Dar es Salaam. Lakini zaidi Tanga kwa sababu kuna maeneo ambayo yamekaa vizuri zaidi kwenye kilimo na ufugaji kuliko hapa Dar es Salaam.
Ah, okay. Unajihusisha ufugaji na kilimo cha mazao gani?
Yes, kwa mazao nadili zaidi na viungo, karafuu, pilipili manga, mdalasini. Hivyo ni vitu ambavyo nadili navyo kwa muda mrefu sana.
Okay.
Na kuhusiana na masuala ya kilimo ni mahindi kidogo, lakini ufugaji ni mbuzi.
Ufugaji ni mbuzi.
Yes.
Okay. Naona hivi umetaja ni viungo viungo tu. Inaonekana mzee kwenye misosi uko vizuri.
Sio sana lakini alhamdulillah.
Alhamdulillah. Okay. Kwa nini uliamua kuchagua huko kwenye upande wa viungo? Uliona fursa gani labda kwenye viungo mpaka ukaamua kuchagua ukasema bwana, kwa sababu kuna wengine wanalima mahindi, wengine wanalima maharage, wengine hivyo. Wewe ukaamua viungo tu. Uliona kitu gani mpaka ukaamua ukasema bwana, mimi nataka ni base kwenye viungo tu?
Fursa kwenye kilimo ni kubwa.
Okay.
Yaani ni kubwa sana na masoko pia yapo.
Okay.
Ukilinganisha na vitu vingine ambavyo pengine watu wengi wanavitazama, labda maduka ya nguo na nini, lakini kwenye chakula maanake everyday watu wanahitaji wale ili maisha yaweze kusonga. Kwa hiyo bado fursa ni kubwa, na nilitazama hivyo baada ya kushindwa baadhi ya biashara.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nikaona wacha nijitupe huko na tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Kwa hiyo hapo naweza nikasema kwamba umeangalia kwa sababu kwa watu wana mahitaji ya kula kila siku.
Yes,
Kwa hiyo ukaona ni fursa nzuri pia na wewe ukainvest huko kwa sababu kunakuwa na mzunguko mkubwa wa biashara.
Yes, yeah, hivyo.
Okay. Sasa hizi bei za viungo ukiangalia, ukienda dukani la mfano labda umeenda kununua mdalasini au nini, unakuta bei zake ni zile 300 300, 200 200, 500 500. Sasa wewe hapo faida yake unaipata vipi?
Okay, kwa sisi mara nyingi ni kwa kilo. Yaani hatuuzi vile labda karafuu 200 200, hapana. Kwa sababu nitakupa mfano mmoja, sasa hivi tumefikia karafuu kilo hii moja inakwenda 22,000. Sasa imagine kama utakuwa una tani labda moja, tani mbili, ni hela nzuri eh? Na wale ambao tunawauzia pia bado nao wanapeleka nje. Kwa hiyo na wao pia bado wanapata faida. Yaani sisi ambao ni wakulima wa ndani tunapata faida na wale ambao wanapeleka nje pia wanapata faida. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana by the way.
Umezungumzia kwenye upande wa masoko. Wewe umebezi sana kwenye soko la ndani au soko la nje?
Mimi soko la ndani.
Soko la ndani.
Yani kama mtu labda anataka kujoin na mimi kwa tani yote kiasi chochote, basi tunaweza tuka collaborate, lakini pia lazima watu watambue kwamba ni kilimo cha msimu. Mfano miaka hii miwili msimu ulikuwa mbovu, karafuu ilikuwa si nyingi. Kwa hiyo hatujui mwaka huu na sehemu ambazo zinatoka karafuu pia sio nyingi. Na imani watu wanafahamu ni Tanga, Zanzibar, yes, sehemu hizo. Yeah.
Okay. Nimeona kwenye unajua siku hizi, sio siku hizi tu, ni tangu zamani kuna watu tunawaita mabroka au kwa jina jepesi tunaita madalali. Wapo mpaka kwenye kilimo. Yaani wewe ni mkulima, then kuna mtu kati ambaye ni huyo dalali au broker ambaye anakuja ananunua mazao kwako afu yeye anaenda kuyauza sokoni. Hii imekaaje kaje?
Yes, kwa dunia ilivyo lazima tukubali kufata. Broker ni kitu ambacho huwezi kuzuia. Yaani hata kwenye kilimo pia wapo watu ambao yeye halimi. Kwa hiyo ana uwezo wa kuja kwako ukamuuzia labda kilo moja 15,000, 18,000. Then sasa yeye ni mtukati. Akachukua kiasi ambacho kulingana na pesa yake na yeye akaenda kuuza akapata profit kiasi. Kwa hiyo ni watu ambao wapo na huwezi kuepuka, ndio biashara ilivyo popote pale duniani. Yani yes, kwa sababu hata ukitazama biashara kubwa kabisa bado anaweza kuwa kuna mzalishaji, lakini kuna mtu akachukua kile ulichozalisha akapeleka kwenye sehemu nyingine akapata price ambayo iko vizuri na yeye inamnufaisha. Yes, kwa inakuwa hivyo.
Kwa hiyo hakuna upande wowote ule ambao labda unaminywa.
Au kwa namna gani?
Kuminywa au kuto kuminywa inategemea na wewe mwenyewe standard zako. Yes, kwa hiyo hiyo ni mtu mwenyewe sasa.
Okay.
Maana maisha si ya kulalamika sana.
Kuna kitu kimoja kwenye au upande wa hao mabroka au madalali, unakuta nachukulia mfano kwenye nyumba za kupanga kwa sababu ndo na kidogo na experience na madalali. Kwa mfano mimi mtu wa kawaida nataka kupanga nyumba, nikisikia sehemu fulani kuna nyumba, mimi si mteja wa kawaida. Nikifika kwa yule mwenye nyumba ananinyima chumba, anakwambia vyumba havipo. Lakini ukienda na dalali chumba unakipata. Hii kwa nyinyi wakulima inakuwaje? Ni kwamba akija mteja moja kwa moja kwako shambani unaweza ukamuuzia au mpaka aje dalali?
Sisi vyovyote utakavyokuja ndo ambavyo tutakavyokupokea.
Okay.
Amekuja dalali it's okay, amekuja mtu mwenyewe ambaye anahitaji mzigo pia hakuna neno, yani hakuna shortcut za namna hiyo, wala huto acha kuuziwa mzigo kwa sababu eti umekuja wewe hatukufahamu.
Oh, okay.
Hapana, ile ni business. Kwa hiyo hivyo vitu mara nyingi havipo, sijui labda kwenye sehemu nyingine, lakini huku hapana.
Hapo nataka kugusa pia kwenye siri za biashara za watu. Na kwenye upande wa bei inakuwaje? Kuna bei ya dalali na bei ya mteja wa kawaida au inakuwaje?
Mimi naweza kusema kuna bei ya shambani.
Bei ya shambani.
Yes, bei ya shambani moja kwa moja kwamba bwana labda mimi.
Okay. Kwa hiyo hiyo bei ya shambani haichagui dalali au mteja.
Yes, kwa hiyo wewe dalali umekwenda umeuza 30,000, 40,000, 50, it's okay. Yes, inakuwa hivyo.
Maana hiyo ukija kwa mawinga huku kwamba ukinunua mzigo ukienda kuuza lazima uongeze cha juu ili upate, tunaita ganji. Kile cha juu tunaita ganji.
Sawa sawa.
Okay. Na wewe umeanza kujihusisha na kilimo mwaka gani?
Kilimo kwenye kama mwaka 2019.
Mwaka 2010.
Yes, hapo rasmi kwa sababu nilizunguka, nilifuga kuku, umeona aina ya broiler.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo baadaye niliacha kwa sababu niliona sipati faida. Yaani ukiangalia kuwapa starter, kuwapa grower hadi finisher, alafu na bei iliyopo sokoni ni kitu kama ambavyo havilingani.
Mm.
Kwa hiyo nikaona tu nikaquit. Kwa hiyo nikaachana na hiyo issue.
Ah. Na ni nani ambaye alikuinspire labda maybe ukasema na mimi natamani niingie kwenye kilimo ili niwe kama mtu fulani?
Oh, wapo watu wengi ambao pengine watu hawafahamu lakini wanalima kwa ukubwa na wanafuga kwa ukubwa.
Mm.
Yupo brother mmoja ndio ambaye alinifanya pia labda nifuge kwanza kuanza kuku kwa sababu yeye alikuwa na kuku wa mayai almost 6,000. Umeona. Kwa na mimi nikapenda kufanya hicho kitu, nikaanza, lakini baadaye nikaquit.
Okay. Mm.
Then mpaka sasa hivi nimekuwa nikiendelea na mambo haya ya kilimo ya cha viungo.
Oh, okay. Na kwenye familia yenu ambayo umetokea, ni wewe peke yako ndo ambaye ni mkulima au pia mpaka ukiangalia upande wa wazazi pia ni wakulima?
Nadhani ni mimi mwenyewe, yes, kwa sababu yupo dada yangu mmoja, yeye ni mtu wa ni designer tuseme.
Mm. Mm.
Yes, lakini hafanyi hapa nchini, yuko sehemu nyingine huko.
Design, okay. Oh, okay. Na wewe binafsi ukiachana pia na biashara, kwenye turudi sasa kwenye swala la familia kwa ujumla. Nasoro huyu ambaye tunamuona leo hii ametokea kwenye familia gani? Maanake kuna zile familia za dad and mami, kuna wale mabasi ya njano, alafu na kuna zile familia za naniliu za baba na mama, unaona, ambao ndo mfano mzuri ni kama kuna clip moja imesambaa sana mitandaoni hapa juzi kati ya yule dogo anauza mayai, jamaa akamuomba yai afu akamtoa na buku mbili. Dogo ametrendi faster tu mjini hapa. Sasa wewe umetokea kwenye familia gani kati ya hizo?
Mimi nimetokea katika familia ya kipato cha kati.
Kipato cha kati.
Yes, ambao wana uwezo wa kukulipia ada, kukupeleka shule, kukupatia chakula, vitabu, basi hapo ndio mwisho.
Mm. Mhm. Oh.
Yes, kama unahitaji mtaji, unahitaji kusogea zaidi sasa inabidi utumie akili na kila kitu ambacho amekubariki Mungu wewe kama wewe ili uweze kufika step 2.
Mm. Mm.
Yes, lakini sio kwamba labda gari hiyo hapo au mtaji milioni 5 chukua huu hapa, hakuna.
Oh. Mm. Mm. Okay. Na level yako ya elimu ni level gani?
Oh, naweza kusema chuo, lakini sasa sikufanikiwa kumaliza.
Mhm. Okay.
Yes, kwa sababu nilifaulu form 4 nakumbuka miaka 12 iliyopita ndo nilimaliza form 4.
Unaweza
So nilichaguliwa CBG, Baadaye sikufanikiwa pia kwenda kwa, nikawa nimejiunga kwenye vyuo walimu, nikapiga piga BTP, nikatoka, nikajiunga masuala ya clinical medicine, napo mambo hayakuwa mambo, kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Mm. Okay.
Yes.
Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinapelekea mpaka unakuwa unarukaruka hivyo, labda unatoka hapo umalizi, unatoka hapo umalizi. Changamoto hasa ambayo ilikuwa inapelekea mpaka unakuwa katika hiyo situation ni ipi?
Ualimu nilienda, lakini nilitoka tu mimi mwenyewe kuona kwamba ngoja ni quit huku niangalie nafasi nyingine kulingana na masuala ya ajira na nini na kila kitu. Kwa hiyo nikajiunga kwenye afya. Afya kilichosumbua zaidi ilikuwa ni masuala ya ada. Kwa hiyo sikuwa na jinsi, nikaona okay, kama mambo yamekuwa hivi, mtu ambaye alikuwa akinisupport imekuwa ngumu, basi wacha niangalie maisha mengine, kwa sababu siwezi kulazimisha kitu ambacho tayari kimeshindikana.
Okay.
Inakuwa hivyo.
Aha.
Yes, kwa hiyo kwenye afya ilikuwa ni ada.
Kwa baada ya hapo ukaamua kudrop sasa, kuachana moja kwa moja.
Yes, nakumbuka afya nilidrop 2000 kama na 16 hivi.
16. Na hiyo ndio ilikuwa kozi ya mwisho kusoma.
Yes.
So baada ya sasa ya kudrop sasa kwenye afya, ukarudi mtaani.
Yes.
Mtaani sasa ukaanzia wapi? Ukaanza na vitu gani? Hiyo 2016 kuingia 2017.
Nimefanya kazi nyingi, nimefanya kazi nyingi, nimefanya kazi kama wengi wanafahamu, usaidia fundi. Yes, unakuwa kutokana wewe huna ujuzi, kwa hiyo unawekwa, unalipwa 6,000, 7,000, umeona, kama ni zege, kama ni kubeba tofali, ni mchanga hivyo, umeona, inaitwa usaidia fundi. Kwa hiyo nimefanya hivyo. Nimeuza maji. Yes, sehemu maji haya maji kwenye mabouza kama ushawahi kuona, yes, yale ya lita 1,000, yes, na gari.
Maji aina gani? Kwenye maboza, mnatembeza na gari.
Kwa hivyo nimefanya.
Ah, okay. Na hiyo ulifanya kwa muda gani kabla maana muda mfupi mfupi.
Yes. Ni muda mfupi mfupi. Yeah, haukuwa muda mrefu sana.
Okay, kwa baadaye sasa ndo ukaja ukaona kuna tobo kwenye kilimo.
Yes, ambayo ilikuwa hiyo ni 2019. Sasa tayari nimeshajiunga na Forex kwa sababu 16 ilikuwa kuna mivumo sana ya swala la Forex.
Ah. Okay.
Ilipofikia 2017 kama sijakosea, kwa watazamaji wa channel hii wanaweza kwenda kuandika Forex biashara yenye utajiri mkubwa duniani, itakuja ya kwanza kabisa utaona ni ya Jamii Forum.
Okay.
Nakumbuka ilikuwa ni Mei 2017. Kuna bwana mmoja anaitwa Ontario, nikitaja jina hilo labda atakuwa watu wanamfahamu.
Yeah. Sana, tunamfahamu sana.
Yes, ambaye ni Jeff.
Sir Jeff Dennis.
Yes, tulikuwepo kwenye jukwaa moja la Jamii Forum, kwa alishusha uzi mmoja mzito sana kuhusiana na masuala mazima ya Forex, namna alivyokutana na bwana mmoja alikuwa anaitwa Mike Lungu, alivyo motivate. Kwa hiyo kuanzia hapo watu wengi ndio tuliweza kupata ile muamko wa kujiingiza deep kwenye swala zima la trading.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo sasa wakati sasa baada ya kusikia hicho kitu, wewe ulijifunza pamoja na Jeff au kuna nataka kujua yani hapo kwenye unajua kwenye biashara yote kuna kuwaga na mentor, kuna wanaojifunza wenyewe alafu na kuna wengine wanakuwa na mentor. Wewe kwa upande wako ilikuwaje? Ulikuwa na mentor au ndo ile ulistruggle wewe mwenyewe?
Kwa mimi nilipata mentor. Yes, lakini kwa hapa Bongo kwa wakati huo ilikuwa ni ngumu kumpata kwa sababu ni kama kitu kigeni zaidi. Ila wenzetu ambao kwenye nchi zilizoendelea nilipata, kulikuwa kuna bwana mmoja anaitwa Forex Smith. Nilipata nafasi ya kupita kwake, nilipata course kwa Forex Commando. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa safari yangu. Yes, nilipata mentor.
Ah, okay. Na by the time wakati unaingia, experience yako sasa wakati unajifunza ilikuwaje kwaje?
Ni ngumu kwa wakati ule, lakini nachokumbuka kwenye kumbukumbu zangu ni kwamba hatukuwa tunajua vitu vingi kama sasa hivi. Maswala ya brokers, namna gani wanaweza kumefanyia vitu ambavyo sio vizuri. Yes, utapeli pia ulitokea ndani yake humo humo, kwa hiyo ilikuwa ni hard time by the way. Yes, na vitu ambavyo nimekumbuka kwa uchache sana ilikuwa ni ugumu wa kupata hizo mentorship, umeona, na utapeli ndani yake, na brokers walikuja wengi wengi, nao pia wakatembea na pesa zetu, kwa ilikuwa ni hivyo.
Okay.
Yes.
Hao broker ilikuwaje kwaje ni mpaka mtu anakuja unampatia pesa anachukua anaondoka anaishia?
Wajua sio kila fursa ambayo unatangaziwa sometimes inakuwa ni fursa.
Unaweza ukatangaziwa fursa kwamba bwana njoo wekeza milioni 5 hapo utapata milioni 50, lakini kumbe target ya wale watu ni wewe mwenyewe, yani wewe mwenyewe ndio fursa. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa wakati huo tayari tuna shauku kwamba hichi kitu ngoja tuingie, kwa hiyo tuliingia mazima. So ilikuwa ni nafasi kutokana bado hatuna elimu ya kutosha kuhusiana na masuala ya global financial markets. Ilikuwa nafasi kwa wale mabwana ambao tayari waliendelea kwa muda mrefu kuweza kututapeli kirahisi. Yes, kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni kukosa ile elimu thabiti ya kufahamu kile kitu. Yes, ndio challenge ambayo ilianzia hapo mpaka tukatapeliwa na brokerage.
Oh, okay. So na ukiachana sasa hapo na changamoto ya kutapeliwa na brokerage, changamoto nyingine ambayo ilijitokeza sasa hapo wakati unajifunza zilikuwa ni zipi?
Ni masuala ya kupata mtaji. Yes, inakuwa ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo hicho ilikuwa ni kitu ambacho kwenye kumbukumbu zangu siwezi kusahau. Lakini pia unapofanikiwa kupata mtaji kwenye biashara yoyote kuna sheria zake. Kwa hiyo sheria kubwa sana ambayo nimeiona kwenye masuala haya ya global financial markets, haswa kwenye asset kama forex, ni lazima usome na ufanye research. Yes, bila hivyo huku kuna kuchoma account. Kwa hiyo nakumbuka nilichoma account. Kwa nilitafuta mtaji nika rise vizuri, lakini baadaye nilichoma. Sasa unaweza kuona maisha ambayo nimetokea, alafu ukipoteza pesa ni mtihani sana. Yes, ni moja ya challenge ambayo imeshawahi kunikumba.
Yeah. By the time hizo changamoto zote ambazo unazipitia, ulikuwa tayari umeshaanza kujitegemea au ulikuwa still bado uko nyumbani?
Mimi nimeanza kujitegemea toka nasoma form 2. Yani labda niiweke hivi kwamba nyumbani kupo, lakini kwenye masuala labda ya kula, kujipikia, tuna zile tunasema ghetto. Kwa nilikuwa na wenzangu zaidi ya 8 tunaishi sehemu moja.
Sehemu moja.
Kwa hiyo masuala ya labda kukaa na njaa na nini ukiwa ghetto ghetto ni vitu vya kawaida. Yes, kwa hiyo hivyo.
Ilikuwa haileti shida, maanake nakumbuka sasa kipindi hicho huko form 2 kwa mtu kujitegemea kuishi ghetto ni umri mdogo sana.
Sure.
Haikuleta shida yoyote labda nyumbani?
Kwa mzee ambaye ni baba hakukuwa na changamoto. Mama ndio anapenda kuguide mtoto kwamba bwana vipi unaendeleaje na nini huko, vitu kama vya namna hiyo. Lakini uzuri wake ni kwamba sikuwa ni mtu ambaye ninaonyesha tabia mbovu, labda kama vile anavyosema mtoto Idi, sikuwa mtoto Idi. Yes, kwa hiyo hata wao pia hawakuwa na ile shaka kwamba pengine anaweza kukengeuka na kuwa na tabia zile mbovu. Yes, nilikuwa tu ni mtu ambaye ni smart, sikuwa na changamoto yoyote.
Okay, ilikuwa ni mkoa gani kipindi? Ilikuwa ni Tanga huko huko au Tanga?
Ni Tanga, ni Tanga, yes, maswala ya vyuo vyuo ndio ilikuwa Dar es Salaam hapo.
Ilikuwa Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam hapa mzee una Christmas nyingi sana.
Au sana muda mrefu, muda mrefu. Huwezi kuimaliza yote lakini sehemu nyingi nazifahamu.
Okay. So by the time sasa wakati unaanza kujifunza forex, wewe familia ilijua kwamba huyu kijana wetu kuna vitu anavifanya inaitwa forex?
Hapana, hapana.
Walikuja kugundua lini?
Yaani ilikuwa ni ngumu kuielezea kwa sababu ya wazazi wenyewe. Unadhani unaelewa mtu ambaye labda kazaliwa mwaka 60, 62 na kuendelea, kumwelezea kitu kama forex ni ngumu. Kwa hiyo hata wao wenyewe walikuwa wanahofia. Yaani nikiwa naambia bwana nimepata pesa labda hizi kidogo, anapata wasiwasi kwa kuona kwamba hatukuoni ukifanya kazi. Muda mwingi labda tunakuona huko ndani, alafu unasema una hela. Kwa hiyo hata hiyo pia ilipelekea sehemu ambayo nilikuwepo ilibidi ni move, nitoke pale kwa sababu maneno yalikuwa mengi. Kuna watu ambao wanasema kwamba bwana mdogo huyu ni kopela, kwa sababu babu yangu alikuwa ni mganga mashuhuri ambaye anamzaa mzee wangu mimi. Kwa hiyo pengine babu yake amempa kitu kama hicho chuma ulete.
Okay.
Wengine wanasema pengine takuwa ni jambazi, wengine takuwa ni tapeli. Umeona, kwa sababu hawanioni nikifanya kazi, ila wananiona tu na pesa na nunua vitu na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata wazazi wenyewe pia walikuwa vikao haviishi. Kikaa kidogo, bwana Nasoro, tuambie ukweli, pesa unapata wapi, tuambie ukweli. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo ni zaidi ya miaka kadhaa ndio sasa kumwelekeza, lakini pia bado hawezi kujua kwamba oh, okay sawa, kwa sababu anaona tu mambo yanaenda na hakuna kelele yoyote hivyo, kwa akaamini kwamba okay, basi hichi ni kitu sahihi.
Unavyoelezea hapa inaonekana yani ni vitu ambavyo yani umefanikiwa ndani ya muda mfupi, unaona, kwa sababu jinsi miaka ulivyoanza kuinanili unanilivyo kuitajitaja inaonekana hivyo. Ilikuchukua muda gani mpaka sasa kuanza kuona matokeo sasa, bwana hapa sasa naanza kufanikiwa na nyumbani sasa wameshaanza kunisuspect kwamba huyu kijana ana hela ila hatuelewi hela zake anazitoa wapi?
Ni muda. Yes, ni muda. Sema sasa utofauti wake, yani wa mimi labda na sasa hivi, muda wangu wa nyuma mimi pengine nimechukua miaka 2 3 hadi kuona percent fulani ambayo ni nzuri. Kwa nini? Kwa sababu mentors wako wa kwangu ambao wamenimentor walikuwa ni nje ya nchi, ofisi hakuna, ni uwezi kusema labda unaamka asubuhi utaenda kwenye trading floor fulani kama ilivyokuwa sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo ilinichukua muda hadi kufikia kwamba sasa hivi sasa na enjoy ile pesa yangu ya forex. So ni tofauti labda na traders ambao wako sasa hivi, wao wana nafasi kubwa sana kufanya vizuri kwa sababu tayari kama ni mentor au unasema mentor, unaweza kumfata moja kwa moja ukaonana naye ukaeleza 1 2 3. Kwa hiyo ni rahisi labda ndani ya mwaka au kipindi cha miezi 6 3 akapata vitu vingi kuvifahamu tofauti na sisi. Yes. Kwa hiyo si kwamba ilikuwa kwangu ni kitu kirahisi hivyo, hapana.
Okay. Ukiachana na mambo ya teknolojia kuwepo na hizi trading floor, changamoto nyingine ni ipi? Unadhani ni ilikuwa ni changamoto gani ambayo ikakufanya labda ukachukua muda mrefu kidogo mpaka kuja kuona matokeo?
Nafikiri ni umbali wa kupata ile mentorship. Kuwa na yule mtu wa karibu ambaye anaweza kukuguide kwamba bwana, hichi ukikiona kwenye market unatakiwa kufanya nini, ukiona hichi unatakiwa kukaa pembeni. Nafikiri hiyo ndio challenge ambayo ilikuwa inatukumba sisi wengi. Yes, tofauti na sasa hivi.
Okay. Kuna usemi mmoja ambao nimeusikia sikia miaka ya zamani pia, ila siku hizi siusikii sana. Unasema kwamba forex is easy but not simple. Nadhani hata wewe mwenyewe ushausikia.
Sure.
Ugumu wa forex uko wapi?
Ugumu wa forex nafikiri ni kwenye, nisiseme nafikiri, labda ni kwenye kujifunza. Yes, hapo ndio changamoto ilipo. Gharama zake umeona, lakini watu wengi pengine wana gharama ila wanakosa muda wa kujifunza forex. Sasa ni biashara ambayo nayo ni lazima uweke akili chini uweze kuifahamu, kwa sababu sio biashara ya kutumia nguvu. Na kweli pesa ipo, lakini kuipata ni shughuli. Yaani lazima uwekeze nguvu zako, utenge muda wako, utenge pesa yako kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo kama utakuwa huna knowledge ya kutosha, ni ngumu.
Ngumu.
Yes, ni ngumu.
Gharama upande wa pesa au muda?
Yaani kama utashindwa kuwekeza muda, kujifunza utashindwa. Sometimes unaweza usitumie pesa nyingi, lakini je, muda unao wa kujifunza? Kama utaukosa, maana yake itakuwa ni mtihani pia kuweza kufanikisha hiyo safari yako. Yes.